Katika mkoa wa Dodoma, lakini makuzi yangu ni katika wilaya ya Kondoa, pale Kondoa mjini, mtaa wa Iboni, kata Chemchemu, nyumba namba 100, sasa hivi na nyumba namba 13 tumepewa nyumba sasa hivi nani namba kabla ya pale
Baada ya kupitishwa zile postcode.
nimekulia Kondoa, lakini ni shule ya msingi nimesomea Mpalangwi mwaka 1997 na kumaliza mwaka 2003 Mpalangwi. Baada ya kumaliza shule ya msingi nilifaulu kuingia katika kujiunga na shule ya sekondari kwa Pakacha, napo nilisoma kutokea mwaka huo mpaka 2007, 2003 mpaka na 7. Lakini nikiwa form 4 pale vile na changamoto ambayo ndio ilianza kuumwa pale. Lakini baada ya kumaliza 2000 nilijitahidi kumaliza katika hali ya kuumwa hivyo hivyo. Kwa 2007 kufanya mtihani wa form 4 nikafaulu kujiunga na shule ya sekondari Babati Day ambayo iko Babati Manyara, mkoa wa Manyara pale, na sasa ni Manyara. Pale nilisoma form 5. Kama nimeishi katika hali ya ulemavu miaka mingi, najua shida.
Yaani nataka kusikia kinachokusumbua sasa hivi kwenye hali ya kiafya.
Kinachonisumbua sasa hapa, kwanza kidaktari wananiambia nikienda kupima wananiambia, lakini shule ya msingi ndio maana nikaona ile ya shule ya msingi naona kama vile ni watoto nikiumwa narudi nacheza basi, lakini hii ya sekondari ndio nilikuwa naitilia akilini kwa sababu nilikuwa na akili naelewa sasa. Didimia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, nikaamua kurudi nyumbani. Pale alikuja kuniona, alivyojua kwamba Tima yuko hai, sio yeye alifariki, akafurahi kweli. Nakumbuka alileta soda za watu wote, akasema jamani, nimefurahi kumbe yuko hai. Watu wanasema tofauti, lakini nikamwambia hali yangu ni ngumu, kwa hiyo inabidi nirudi nyumbani na kusoma kwangu ndo kumefikia mwisho hapa hapa, siwezi tena kuwa wa kusoma kwa juu. Nikarudi nyumbani ambayo ni kwa mamangu mkubwa ambaye ninaye hapa pia ni mgonjwa. Nikarudi Kimara, alikuwa anakaa Kimara kule, nikaa na mama mkubwa sasa ni mgonjwa, amekuja Dodoma. Kwa hiyo pale kuna baki mtoto mmoja tu, na mtoto naye akili ya kuniangalia. Niliporudi pale yule mkaka kaja akaniambia, Tima, tumekuja na kaja na mdada ambaye alikuwa ni rafiki yangu, kanizoea, sio rafiki yangu vile, lakini alinizoea kipindi cha kwanza. Akaniambia, Tima, unaweza ukakaa na fulani anaweza kukusaidia tu ukipanga chumba nani second year utakaa mwaka wa pili utakaa naye, alafu tutamwagiza mama kipindi kwa marehemu mama hajafariki, utakaa naye. Kwa hiyo sisi tutakusaidia kwa hadi ukiumwa tunakurudisha. Kwa kweli tulifanya hivyo, tukapanga chumba na yule mdada akawa ananisaidia, lakini yule mdada alikata tamaa akachoka, alafu yule mkaka hakukata tamaa, alinishika mkono mpaka mwisho. Ilikuwa nikikaa hivi, japokuwa yeye anasoma journalism, nasoma mass communication, lakini alikuwa anajitolea saa nyingine kuacha kwenye kipindi chake, anaingia kwenye kipindi changu ili angalau nipate hata kidogo, hata dakika 5, kwa sababu ukiingia na saa nyingine vipindi vingi.
Yaani anakusomea wewe. Yaani anaingia darasani kwa sababu yako alafu anakuja kukufundisha.
Aya, anaingia darasani afu mimi na ananisimulia baadaye kwamba tukilifundishwa hiki ulina.
Maisha gani mengine ambayo aliendelea nayo?